Tofauti na kule watu wengi, afu unasema sijui vipi, kule watu wengi.
Sema huku nimepapenda nini?
Ah.
Kuna mazingira mazuri kama kijijini yani.
Sasa ndio maana kuna upepo, ndio maana kuna upepo huko.
Mm.
Sasa huko kulikuwa na migogoro, yaani hivi viwanja hivi watu ilibidi wajenge, umeona? Ehe, sasa ikatokea sasa wale wa zamani walioacha huku, sijui walikuwa na watoto wao, yaani unajua viwanja vimeuzwa bila watu wenyewe kukubaliana.
Kujua.
Basi mizozo humu, mizozo humu, basi wewe acha. Watu walikatana hadi mapanga.
Kwa hiyo mambo yalikuwa mazito.
Mazito. Ndio maana sasa hivi yani imekuwa kama kimetupwa hivi. Kipo tu migogoro kibao serikalini. Wote wote
Sema walionunua wamepata maeneo mazuri.
sana. Sasa hata hivyo baby, nitaka tusogee sehemu. Nimekula lakini nashangaa mbona kama nanili
Huo usingizi.
usingizi. Mimi nilikuwa natakaje tuje hapa tuongee kiufasaha kabisa, sababu hata hivyo pale tusingepata nafasi ya kuzungumza tukaelewana. Tumekaa kwa muda sasa, sijui miezi mitatu hivi sijui minne, umeona? Afu mimi kadri tunavyoishi na nikikuangalia wewe mwanamke wangu ni mtu fulani mwenye imani, mvumilivu, umeona? Unaweza kuhandle situation, na ingali mimi bado nafanyaje, bado nipo napambana. Sorry, kumlazi, umeona? Kwa hiyo dhumuni la kusema tuje tukae sehemu tulivu hapa ni tujue tunaweka vipi mipango yetu ya baadaye, yaani baadaye yetu inakuwaje. So inakuwa tu baadaye ambayo haieleweki eleweki kama watu wengine, inabidi iwe baadaye iliyonyooka. Umeona?
Mm.
Nikaona kabisa kwa kuwa wewe bebi wangu ulivyo mzuri, una shepu mwanana, umeona? Hivyo ulivyo, tunaweza tukatengeneza kitu tukapata mbegu ambazo watu wenyewe wakituona wanasema hapa kweli tumefanyaje, tumeona familia iliyokamilika, familia iliyonyooka.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo mimi wewe ninachotaka unizalie watoto kama wangapi? Tufanye wanne. Umeona? Watoto wanne ambao wawili wa kiume, wawili wa kike. Hao ndo tunakuwa nao, tunaendesha familia yetu. Na watoto hao lazima wawe wazuri. Yaani na lazima ifike muda sisi tuzaliane. Tuzae kabisa, tupambane na maisha. Umeona bwana? Wewe fikiria, afu mimi ndo naanza kuitwa baba sasa.
Sasa unajua nini? Hapo sasa inabidi utafute mtu ambaye atakuwa anajua kupika, anajua kufua, awe na akili timamu, ajue kulea watoto.
Nitafute mtu.
Mm. Yaani utafute mwanamke fulani hivi atakuwa anajua kufua, ajue kupika, awe na akili ya kulea watoto, ambaye yuko tayari kukaa nyumbani akatulia, akalea watoto vizuri.
Sasa si ndio hiyo? Yaani muona jinsi sisi tulivyo. Tuanze kwanza tupate wawili. Tukishapata wawili tunakuja tena tunaongeza wawili.
Sisi kivipi?
Watoto si ndio mimi na wewe?
Yaani nyinyi na wewe mwanamke ambaye nilokuambia umtafute.
Yaani nitafute tena mwanamke mwingine?
Eh.
Kwa nini?
Hivi wewe zinakuingia kweli?
Mimi sijakuelewa.
Hapa tu sijazaa na fubaa, nikishazaa. Yaani wewe mwanaume una akili. Unaweza kukaa hapa tuwaze sijui tupate watoto, tuzae watoto wawili, sijui tumanyanyanye. Kazi unayo wewe? Sisi wenyewe tunakula mara moja. Ah, tukiongeza watoto wengine tunakula nini?
Sasa mtoto si anakuja na baraka zake?
We mambo nishakataa.
Ingekuwa hivyo kungekuwa kuna maskini. Watu wangekuwa wanazaa kama panya. Sababu mtoto huyu akaja na baraka ya nyumba, mwingine akaja na baraka ya gari, si mtu anakuwa tajiri. Maskini wanatoka wapi? Hizo ni mambo tu ya zamani ili watu wazae.
Sasa
Mimi usinidanganye.
wewe huwezi jua watoto wanakuja na nyota gani. Alafu umeniona mimi mwenzio nina nyota ya jaa. Yaani inajaa kila kitu. Mimi sina kwambia.
Lo, inajaa kila kitu, mbona hizo hela hazijai? Kama nyota yako inajaa kila kitu.
Sasa si muda. Huo muda.
Babu asikia. Mimi sina muda wa kuzaa na wewe. Yaani uje nizae mtoto aje baadaye aanze kunilaumu. Mtoto ateseke, aanze kukaa chini ajute, wazazi wangu mimi kwa nini walinizaa? Sitaki. Tafuta kazi, kuwa na pesa, afu tutazaa. Na kwa taarifa yako, umeona jinsi nilivyo? Mtoto mrembo, mzuri, unanifubaza. Nakupa mwezi huu mmoja. Mwana mwezi ukisha, leo tarehe 3. Mwezi unaofuata uwe na kazi. La sivyo, naondoka. Sio, unanielewa? Ushanisoma eh?
Sasa mbona hapo unakuwa kama tena unaanza kuleta mambo sivyo, eh?
Sio kuleta mambo sivyo. Maisha yetu yenyewe unayajua. Muda gani upo hali wali mkavu, sisi tunakula wali mkavu.
Yaani mimi nimewaza wazo zuri tu, kwamba sisi tulivyo tuongeze familia, lakini wewe kumbe unaona ndo nini
Hivi familia tunaiongeza vipi? Wewe mbona unashindwa kujielewa mwanaume? Tunaongeza vipi familia ikiwa sisi wenyewe wawili tunashindwa kujihudumia?
hivi wewe unavyosema kutafuta hela na kutafuta mtoto kipi kirahisi?
Kutafuta hela.
Kutafuta hela kurahisi.
Yaani kama unashindwa kutafuta hela, wewe mtoto unamtafutaje?
Sasa mtoto si simple tu.
Ah, unadhani tuchano mtoto anaingia.
Wewe tatizo uamini. Ila mimi nakwambia kabisa mtoto ana baraka yake. Ndio maana mimi nikawaza kuzaa, kwa sababu Mungu mwenyewe
Wewe kimya.
akiona una mtoto,
Jei, endelea. Na kupiga kofi la uso utaamini.
awe tatizo hutaki kunisikiliza. Ila vitu vingine tungesema tusikilizane hivi tueleweshane. Wewe mbona ungenielewa? Wewe hutaki tu kunisikiliza ukanielewa mimi kiundani. Wahenga tu wenyewe wanasema. Umeona mtoto ana baraka yake. Huwezi jua sisi watoto wetu watatuletea nini.
Nimekwambia tafuta mwanamke uzae naye.
Sasa mwanamke si wewe, kwani
Sio mimi, sitaki. Kuwa na kazi kwanza, kuwa na hela ndio tutazaa.
wewe unajua anasemaga mtoto malaika. Eh? Wewe unajua malaika yetu sisi wanakuja nani?
Wewe ulikuwa mtoto sio mtoto?
Ni kwa mtoto.
Ile ni misemo. Wewe ulikuwa umeanza kwenye utoto. Wewe una malaika gani? Kama basi duniani mimi mwenyewe malaika pia. Kama mtoto malaika na mimi malaika.
Si paka uwe mtoto? Basi sawa. Kwa situation inavyoenda. Inaweza ikawa mambo labda tumeyafanya kwa ghafla ghafla na tumeyapanua kwa ukubwa zaidi. Tufanye basi watoto wawili. Yaani hao tu tunaanza nao. Tena hata
Unakoendea wewe nitakufunga kizazi.
mwaka unanitishia pabaya. Watoto wawili.
Nitakufunga kizazi.
Yapata kuona yani mwanamke unakuwa uelewi kiasi hichi. Sema fresh. Fresh. Yaani unasema mimi nitafute kazi, wewe unajua kazi ninayofanya mbona ipo vizuri.
Kazi gani? Una kazi gani unaifanya wewe? Kazi gani? Hebu niambie unafanya kazi gani? Kukaa nyumbani vibarazani pale kuangalia watu wanaopita na wanaoenda ama kazini na kurudi. Ndio kazi unaifanya wewe.
Mimi mwenzio dalali kubwa.
Dalali wa nini? Dalali wa nini?
Wewe nione hivi hivi.
Hata siku moja sija kugonga nyumbani kwa ngongo tunamuulizia dalali au tunataka funguo. Hata siku moja hayupo. Mimi dalali, dalali wa ni wanawake au?
Ila
Usinikele je.
kwa sasa hapa tunafanya.
Tuinuke tukalale.
Sawa. Sawa tu. Ila sasa ukijaribu kukaa unapiga wimbo akili yako, wewe mwenyewe utaona hili jambo lipo sawa. Au kasome hata kwenye vitabu. Uulizie, je, mtoto akisema anakuja hivi Na mwanamke huyu angekuwa anajua faida ya mtoto huyu, asingekuwa anapiga piga kelele. Wewe unazaa tu, kuhusu kuleana watoto watajua na